Hello my family, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good, guys. Okay. Raf and Eric. Raf and Eric, huyu dem anawabeba ufala. Huyu dem anawabeba ujinga. Why am I saying this? Sababu huyu dem anasema yeye hakuwa na haja na kuuza mtoto wake. Anarudi anasema yeye hafanyii yule boss kazi, anafanyia sistake. Hiyo ni uongo yenye inaonekana kabisa. Huyu msichana, if you can remember, wakati ulikutana na yeye kwa kichaka, you pretended that you want to buy the kid and you bargain the price and yule msichana akakubali kukuuzia mtoto. So alikuwa na nia ya kuuza yule mtoto. Hata nia yake hakuwa anataka yule mtoto hapatikane kukua bosi wake akuje kujua kuwa aliuza yule mtoto. So ilikuwa biashara yake ya kando, na biashara yake ya kando ndio alikuwa anauza huyu mtoto kama bosi wake ajui, sababu nakumbuka wakati ulimwambia that unaweza tumia bosi wake pesa, alikuambia ataki bosi wake ajue sababu huyu ni mtoto wake, so ataki vyenye watashare hii pesa na mtu. That is what she said. And today anakuambia that hakuwa anataka kuuza yule mtoto, alikuwa anatafuta njia ya kushika yule boss. So huyu msichana ile kitu yenye anaongea, anaongea uongo mtupu. Anarudi anasema yeye afanyii boss wake kazi. Huyu msichana anafanyia yule boss kazi, ni venye sasa wameshikana na sistake wakuwa wawili. Why am I saying this? Sababu tunaona yule boss after huyu dem alitoka kwa polisi ama alitoka police station, yule mama ndiye alimchukua akampeleka kwa huyu mganga wa Mama Shifuna ndio apewe nguvu za kumkinga, apewe nguvu ndio akuwa anapata customers wengi, akuwa anapata watoto wengi. So alikuwa anapewa nguvu ndiye akipata hawa watoto anapelekea yule mama. So hapo ni kitu ingine ya kuonyeshana huyu msichana anadanganya. Huyu msichana ni vyenye wameajiriwa wote wawili na yule boss mwenye ni boss wa Mama Shifuna. So aache kubeba watu ufala. Tena anasema hajawahi uza, hajawahi kuwa akiuza watoto. If you can listen to the story, wakati alikuwa anapelekwa na yule boss kwa huyu mganga, walikuwa na story walikuwa wanapeana za watoto na vyenye alishikwa akiuza watoto ndiye akafungiwa. That was the case that they were casing about. Ndiye akamwambia sasa, mali nitakupeleka kwa huyu mwenye huwa anaombea watu, hautawahi shikwa tena. Hautawahi fanyiwa kitu ingine mbaya tena. Utakuwa unafanya kazi yako vizuri na kwa utaratibu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. So huyu msichana anadanganya mahali kwingi sana, na anadanganya sababu anaona kama hakuna kitu mnaweza mfanya. So huyu msichana amfai kumwachilia, sababu huyu msichana ndiye ako na siri ya huyu sister ya boss, ndiye anaweza meki mshike huyu sister ya boss. Na huyu msichana pia anajua siri za yule boss wa Mama Shifuna. So huyu msichana anaweza akawasaidia sana. So sioni maana ya kwanza mumfanye kitu baya ama mumuue kama amjaweza kupata hawa watu. Huyu ndiye ataweza kuwasaidia kuwapata na msimuachilie, sababu pia yeye ni muuaji. Umesikia hapo akisema yani anajitega ye mwenyewe. Umesikia hapo akisema, mumemuuliza kwa nini alishikwa. Anasema yeye alishikwa sababu aliua mtu, lakini alimuua kimakusudi, hakuwa anataka kumuua. So already inakwambia huyu ni muuaji. Utaua aje mtu kimakusudi? So direct aka kasichana kako na siri mingi sana zenye anafaa kuwafichuria. Kama sasa venye aliwaambia kuwa yule mama anatafuta Eric ndio amuue. Lakini sasa mjue after Mama Shifuna aliingia kwa yule mganga wakapatana, kulisemekana huyu mama haezi ua Eric. Na kukasemekana arudishe mtoto wa Jonte ndio na yeye akuje kupewa msichana wake. Do you think that akipewa msichana wake Na yule boss ataweza kuua Eric, hataweza kuua Eric. Na hii inaonyeshana kuwa hata huyu Mama Shifuna kuna vyenye amekinga Eric bila kujua, sababu anamwambia life and direct, anamwambia wewe enda umuue kama utaweza, lakini kulingana na vyenye namjua in and out, hauwezi ua Eric. Na unajua Hanji, ile siku yenye walikutana na huyo mganga, nilikuwa nimemtuma amfanye nini? So that means that time kuna kitu ingine ilifanyiwa Eric bila Eric kujua. That means Mama Shifuna amekinga Eric. Hizo ni vitu watu wanafaa kuangalia na kuelewa vizuri. Hawa ni magaidi wawili wanapigana. Na mjue huyu msichana, huyu sistake, kama anatafuta yule amuue, naye anamtafuta, hamtoe kafara, amtoe sacrifice. So hawa ni magaidi wanapigana wenyewe. Wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Huyu akienda vizuri, yani akiona huyu ameimba watoto wengi, anaendewa mahali, anamalizwa. Yani watamalizana wenyewe kwa wenyewe bila kujua. Wako mawindoni, huyu anawinda huyu, huyu anawinda yule. And they don't know what they are doing, hawajui. So watamalizana wenyewe kwa wenyewe, sababu hata ile maombi watu wanaomba, Mungu bado anasikia. Mungu anasikia. So let us wait and watch. But Raf and Eric, msiachilie huyo dem. Huyo demu msimuachilie, wala msimfanye kitu yoyote tibaya, wala msimuue. Mfungieni mahali mpaka wakati ukweli ama mpaka wakati mtaweza kushika hawa. Huyu ndiye ako na ukweli wote, huyu ndiye ako na siri. Kuna siri ako nazo anaficha sana. Na anasificha sababu anasema sitaki kuongea hapa live on camera ndio yule boss wangu asijue. So that means yule ni boss wake. Anajifunga yeye mwenyewe, anashindwa kujificha, anajianika yeye mwenyewe. Watakuwa wanajileta wao wenyewe. In fact, Raf, we are also happy for you. Tunaona ulipona, haukuangamia, hawakufanya chenye walikuwa na wanataka kufanya, hawakukikamilisha sababu Mungu anawalinda. Mungu anawalinda sana. We are happy for you. Upone haraka mahali kumebaki. You continue doing this work together. We are happy for you guys. You are doing a nice work. I don't know why I always confuse with going and doing. I don't know, guys. So Raf, we appreciate what you are doing with Eric. Shikaneni mkono na muache kupeleka magaidi kwa nyumba yenu. Hao magaidi mnapeleka, ile siku mmoja wao atakuja kuponyoka kutoka kwa mikono yenu, mtakuwa mumejiuza. Mtakuwa mmejiuza vizuri sana. So take care of yourself and God protect you guys. We love you so much.